Mtulie kidogo, mtulie sasa, mtulie. Ile tungesema Your Excellency ni kwamba tunakukaribisha nyumbani kwa sababu hakuna yule ambaye kama wewe. Leo msonge kidogo, vijana mtulie. Leo umefanya historia katika hapa sehemu yetu ya Ibacho kwa sababu hatujawahi pata deputy president hapa ambaye ndio atakuwa kiongozi wa nchi tangu sisi tupate uhuru ya Kenya. Wewe ndio wa kwanza. Your Excellency, unajua taabu yetu, na wakati ule ndio ofisi yako mwaka 2017 18 ulianza kutatua, na hilo ulikuwa unaanza ni barabara zetu. Wewe unajua taabu ile kubwa tuko naye ni mambo ya barabara. Your Excellency, ukiingia ofisi, kitu moja ambayo tungehitaji barabara ya Keroka Ibacho Kiamokama, uanze nayo kuweka lami. Mnasema namna gani? Si tunahitaji lami? Si tunahitaji lami? Your Excellency, tena tutabadilisha Ibacho kwa sababu hapa ni katikati ya Nyaribari Masaba na Chache. Tutahitaji kuweka hospitali kubwa hapa ambaye itakuwa level 4 kwa uongozi wako na kijana wako Machogu akiwa gavana wa Kisii County, tutaweka hospitali kubwa. Mnapendelea hiyo? Mnapendelea hiyo? Ya barabara ya Nyanturago na Masiri ya kona, hata ile Your Excellency ilianzwa alafu ikakwama, vile vile tutaweka lami. Tunasikilizana? Mwaigwete abantu ba minto? Mbuya twachora, mbuya twachora tobe UDA, mbuya twachora tobe UDA. Umekubali tuwe kwa serikali, umekubali tuwe ndani ya kiongozi wetu ambaye ndio atakuwa kiongozi. Koranga moko iga mwancheranire, koranga moko iga mwancheranire omora iyo itonare guchikotora, koranga moko iga mwancheranire ng'oyo nere president yaito korwa tarehe 9. Mwancheranire chikura chionsi bitobeka sare, mwancheranire abantu baminto, mwancheranire Machogu abe gavana ino ya Kisii County, mwancheranire Machogu abe gavana. Your Excellency, nataka kuchukua hii nafasi kwa heshima kubwa sasa nikukaribishe na makofi na vigeregere. Tumkaribishe, makofi na vigeregere, makofi kila pahali, makofi pande ile, makofi. Tumkaribishe rais wa tano wa Kenya. Asante Your Excellency, karibu, karibu.
So ile barabara
It's about Total is about 45 kilometers.
ngapi? Okay. Wapi yule Osoro? Osoro.
Kilomita 10, 45.
Ingia hapa ndani basi tuongee. Asante. Aya. Aya, aya, aya. Wangwana wa Nyaribari Masaba, hamjambo? Ibacho hamjambo? Abantu ba minto mbuya more? Mbuya more naende? Nyasaye no muya. Chingaki chionsi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Allah. Hey, yeah. Ala. Naona hii dunia kimeumana. Tafadhali hii watu wa mabango sasa tuweke mabango chini. Tafadhali, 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 tafadhali. Wananchi wengi wako kule nyuma, tafadhali kwa heshima. Tunawaheshimu sana. Hii mabango ni mzuri, lakini tuweke chini. Basi, watu wa Nyaribari Masaba, mjambo tena. Kwanza, mimi nachukua nafasi hii Kuwashukuru watu wa hapa Nyaribari Masaba kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nawashukuru sana kwa sababu sisi tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia, lakini mkatuongezea maombi nyingi zaidi. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tukumbuke barabara za Kisii. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mara nyingi, nimekuja hapa na mjumbe wenu huyu kwa hiyo barabara ya Sosera kwenda Ramasha. Ni kweli ama si kweli? Hata ingawaje kontrakta ametusumbua kidogo, lakini hiyo barabara mpaka Ekona, hiyo barabara lazima tujenge, tuweke lami. Nimekuja pia barabara ya Tabaka, hiyo barabara ya Tabaka kwenda mpaka Ogembo tumemaliza. Nikakuja tena barabara ya South Mugirango, hiyo barabara tumejenga, tumemaliza. Nikarudi hapa tena kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tukaenda kule katika barabara ya kule Kehancha, inaweza Kehancha ama nini ile pale mahali wa ule Kehancha alikuwa pale kwa nini mahali Kehancha Mheshimiwa Onyancha alikuwa nini? Kenyenya, barabara ya Kenyenya nilikuwa nasahau kwa kichwa yangu. Tukakuja barabara ya Kenyenya kwa sababu tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za hapa Kisii. Hapa Kisii tumejenga karibu kilomita 450 mpya ya lami in the last 8 years. Watu wa Nyaribari Masaba tunaelewana? Hapa hapa Kisii tulikuwa na college tatu peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga colleges zingine 4, ikiwemo ya South Mugirango, ikiwemo ya kule Borabu Chache, ikiweko ya Borabu Bomachoge, kwa sababu tunataka vijana wa hapa Kisii wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Hapa hapa Kisii watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 30,000, lakini leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewawekea stima. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyaribari Masaba na watu wa Kisii, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Lakini mimi nataka niwaulize, si mnajua awamu ya serikali ya Jubilee inaisha tarehe 9 mwezi 8? Mnajua tuko na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Nyaribari Masaba, mko na habari? Mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati munasemaje? Ati mumesema hatupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati Nyaribari Masaba mmesemaje? Na Kisii mumesemaje? Allah, yani mko chonjo kiasi hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize jameni, jameni, wacha niwaulize. Ati kuna watu wachache wanaketi chini Nairobi kwa maofisi na kwa mahoteli, ati wanataka kutupangia ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyaribari hapa, watu wa Ibacho, kuna watu mlituma Nairobi ati waende waketi kwa hoteli ati watupangie nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mimi nauliza nyinyi, Wale wako kwa mahoteli na maofisi ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtasema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Na mwaka huu mko tayari? Sasa mi nataka niwaulize, kwa kiburi na madharau, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanataka kuketi chini kwa hoteli, ati watupangie nani atakuwa rais wa Kenya. Sio ni madharau ya mwisho? Na unajua tusipokomesha hii watu, tuwaonyeshe ya kwamba wananchi ndio kwa mwisho watakuja kwetu watuambie ati tuwapatie mabibi zetu watuzalie watoto. Ah, bana. Hapana, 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 hapana. Hiyo watu bwana wakome kiburi na madharau. Kenya sio ya watu wachache. Kenya ni ya Wakenya milioni 48. Ama namna gani watu wa Ibacho? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio sisi tumekuja hapa leo. Na nashukuru mjumbe wetu Mheshimiwa Machogu, sawa sawa, kwa kukubali tuungane sisi wote katika chama cha UDA na katika mpango wa Kenya Kwanza. Tunaelewana? Mumempatia ruhusa huyu mjumbe wenu aungane na meli yetu, aungane na Musalia Mudavadi, aungane na Moses Wetangula, aungane na Hasla, aungane na jeshi hii ya Kisii. Tuungane. Sema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mkiona Musalia hapa, muone Wetangula hapa, muone hapa. Chama ya UDA, ya Ford Kenya, ya ANC, tumeungana katika mpango wa Kenya Kwanza, ndio tuondoe kisirani na tujenge Kenya ambayo ni Kenya wote. Jameni, mtakubalia sisi tuungane? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? UDA na ANC na Ford Kenya apate ama Weta apate, tumeungana. Kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu, ati wao watu wachache watakuwa wanatuamulia nani viongozi wa Kenya. Hawa watu wachache ndio wameteka nyara uchumi ya Kenya. Wakati tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingezalisha nafasi za kazi kwa vijana, ingezalisha mambo ya kilimo, tungetengeneza mambo ya matibabu. Hawa watu wachache wakaungana wakasambaratisha Big Four, ndio vijana waendelee kukosa kazi, umaskini uendelee taifa letu la Kenya, ati ndio wao waendelee kutuamulia na kututawala. Lakini tunawaambia mwaka huu mutajua hamujui. Tunaelewana? Tunawaambia mwaka huu watajua wafanye nini? Watajua, watajua, watajua. Kwa sababu tunasema hivi, ajenda yetu watu wa Ibacho, mkiona Musalia amesimama hapa, mkiona Weta, mkiona hawa viongozi wote, tumekubaliana mambo manne. Tumekubaliana ajenda yetu namba 1, tunaweka mwaka huu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Priority yetu number 1. Mimi nauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mimi nawauliza hapa, wengi wetu si ni wazazi? Si sisi wengi hapa ni wasomesha, wengine wako na certificate, diploma na degree, si ni kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza jameni, kwa mambo ya ulevi na madawa na uhalifu. Ndio tunasema Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawa watu hawajaletea ukora na kabla mambo hiyo mingi ya rege haijaanza, tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza kabla hatujapanga mambo ingine. Mimi nawauliza watu wa Ibacho, sawa sawa, mimi nawauliza nikisimama hapa, yaani kuna watu wanataka kutuambia ati priority ya Kenya ni kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuanzisha rege tena. Jameni, watu wa hapa Ibacho, mimi nawauliza, priority yetu ni mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi? Si priority number one yetu ni hawa vijana kwanza wapate ajira? Ndio mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, vile Musalia anasema uchumi bora, pesa mfukoni, vile Tata anasema haki na usawa, vile Hasla anasema tuanzie uchumi chini, twende wapi? Bottom, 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 bottom. Mnasema tuanze na uchumi? Hebu nione wala wanasema tunaanza na uchumi na uchumi na uchumi. Tuko pamoja? Na tunasema hivi, hapo tunaanza na ajira ya vijana wetu. Ajenda yetu namba 2, tunawaambia tunapanga ili yale tunasema. Tunasema kazi ni nini? Si tunasema kazi ni kazi? Nataka niwaambie watu wa Ibacho, kwa sababu tunasema kazi ni kazi, tunawaambia mwaka huu wale wote ambao wanafanya biashara wajue ya kwamba hiyo biashara yako kidogo ni jukumu letu kama serikali kukusaidia tupange hiyo biashara yako ndogo, kesho iwe biashara kubwa. Hawa wafanyabiashara wengi 80%, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hawa wafanyabiashara wengi wa chini hawana mahali ya kukopa pesa. Wakitaka kwenda kwa benki hawajulikani, wakifika kwa benki hawana security. Sasa mahali wanakopa pesa ni kwa Fuliza na kwa Shylock. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Ibacho, ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo hawa wananchi wengi Kenya mzima, wananchi milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na madeni ya Mashylock. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza hapa Ibacho kwa hii mkutano, wale watu wamewekwa blacklist kwa CRB, wekeni mkono juu nione wale watu wako kwa CRB. Sasa unaona hii dunia yote hii, hawa wananchi wote hawa wameingia kwa CRB tayari kwa sababu ya madeni. Mimi nataka niwatangazie tukiwa hapa Ibacho, mwaka huu hata kama hujulikani kwa bank, mwaka huu utajulikana na serikali ya Kenya. Tunasema kama kundi la Kenya Kwanza, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mama mboga atakuwa na mahali ya kukopa pesa, mtu ya bodaboda atakuwa na mahali ya kukopa pesa, mfanyabiashara hapa sokoni atakuwa na mahali ya kukopa pesa. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa hautaenda huko Kisii ati kwa kaunti kupata hiyo pesa, tutalete mpaka kwa wodi yako, ndio kila mtu ainue biashara yake kutoka chini kwenda juu, kutoka bottom kwenda up. Tunaelewana? Sikizeni, mimi nimekuja hapa Kisii mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda, sio mara moja. Nimefanya hapa harambee ya bodaboda karibu mara 15. Nimefanya harambee hapa ya kina mama karibu mara 15. Mpaka ule mzee wa kitendawili akaanza kulalamika, anasema oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu deputy president anatoa wapi pesa? Ati ametoa milioni 2 kwa kina mama mahali fulani, ametoa milioni 2 Kwa bodaboda mahali fulani. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ibacho na nimkumbushe mzee wa kitendawili awache kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ibacho, sisi kama serikali tumeweka bilioni 100 kwa kampuni moja inaitwa Airways. Kwani tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi iko makosa? Iko makosa? Kwani mama mboga alipi ushuru? Si analipa? Na bodaboda alipi ushuru? Na mtu mfanyabiashara wa hapa chini alipi ushuru? Watu wawache madharau nani. Hii Kenya tutatengeneza Kenya ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Ibacho? Tunaelewana? Jambo la tatu tunawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Kila mkulima azalishe chakula na mazao ya kutosha, kama ni kahawa, kama ni maziwa, kama ni ndizi, kila mtu, na tupunguze gharama ya mbolea. Leo mbolea ni 7,000. Tunawaambia wakati mimi nimekuwa waziri wa kilimo ilikuwa 2500. Tunawatangazia hapa kama Kenya Kwanza kwamba baada ya hii tunateremsha tena bei ya mbolea mpaka 2500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ibacho tunaelewana? Ibacho tunaelewana? Jambo letu la nne, mkituona tukisimama hapa, tunawaambia watu wa Ibacho, Masaba na tena Kisii na Wakenya wote, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya December this year, tunawatangazia ya kwamba kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na wewe ambaye huna pesa pia, serikali ya Kenya itakulipia. Tunataka kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya kupitia NHIF itakuwa imepanga vile ya kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi wanapoteza mali yao, ng'ombe zao, wanauza ploti zao, wanauza mali yao kwa sababu ya mambo ya matibabu. Lakini tunawaambia before December this year, God willing, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya NHIF. Watu wa Ibacho tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mnakubali tutembee na Mwami Musalia Mudavadi? Mnakubali tutembee na Moses Wetangula? Mnakubali tutembee na Hasla William Ruto? Na hawa viongozi wa Kisii? Mnasema tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaambie, huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi 207, mimi na Musalia hapa tulisaidia mzee Kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Si mimi ndiye Musalia ndio tulimsukuma mpaka akakuwa minister? Si ni huyu Moses Wetangula na huyu Musalia, wakati mimi nilichoka mapema, mimi nikaondoka, nikawaachia hao wakasukuma. Sasa wamesukuma 2013, wamesukuma 2017, imeshindikana. Si namna hiyo? Huyo sisi tulikuwa tunasukuma mzee wa kitendawili, alikuwa na nguvu na alikuwa na uwezo wa kusimamia serikali. Mimi nauliza nyinyi, kwa hii nchi ya Kenya yenye iko na madeni kiasi hii, matatizo ya vijana kiasi hii, matatizo ya mambo ya ukosefu wa kazi kiasi hii, nyinyi mnaona, hata nyinyi mkipima, wacha tudanganyana, hata nyinyi mkipima, huyo mzee wa kitendawili bado anaweza hii kazi kweli ya kuendesha hii mambo ya Kenya hii? Bila ya kuonea mtu, bila ya kuonea mtu, mkipima kweli huyo mzee bado anaelewa hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Hata wale wanamsukuma saa hizi, hata wale wanamsukuma saa hizi wanajua huyo mzee hawezi.
Lakini wanamsukuma ndio wao bila ya kuchaguliwa watusimamie kupitia huyo mzee, wakiweka huyo mzee kama kibaraka wao huko mbele. Nyinyi mtakubali mtu hajachaguliwa aende Kenya? Mtakubali mtu hajachaguliwa aendeshe mambo ya Kenya? So wale wanasimama nyuma ya mzee wa kitendawili watoke nyuma ya mzee wa kitendawili wakuje washindane na sisi. Wacheni kusumbua mzee wa kitendawili, hawezi hiyo kazi saa hii. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Yeah, so those who are driving this project with the intention of installing a puppet who will not be able to govern so that they can govern behind without being elected, we are telling them, come out of the shadows. Don't pretend so that we can compete with you. Forget about Mzee Raila Odinga. Tuachane na huyo mzee apumzike, kuja washindane na sisi. Ama namna gani watu wa Ibacho? Tunaelewana? Tutatembea pamoja. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza kura yenu watu wa Ibacho. Mtatembea na sisi? Mnasema tutembee na mzee Machogu? Eh? Tutembee na mzee Machogu? Tutembee na mzee Magara hapa? Tutembee na hawa wazee wote na hawa pamoja na vijana pamoja na kina mama. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Kila mtu anataka kitu kwa mfuko? So, wacha mimi niulize nyinyi swali moja ya mwisho. Sawa sawa? Wacha niulize nyinyi swali moja ya mwisho. Hii mashindano kati yetu na Bwana Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si namna hiyo? Hapa Kisii, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, hapa barabara tumejenga karibu 450 kilometers. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima from 30,000 mpaka 140,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5 mpya hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kuna barabara gani alipanga ikajengwa? Aliunganisha mahali popote? TTI alijenga mahali popote? Kwa sababu nyinyi ndio kuamua na nyinyi ndio mtaandika watu kazi. Kwanza kazi mnataka kusikia Omwami Musa Mudavadi.
Haya, nilikuwa nimekaa na kijana yenu Matoke. Haya. Unajua mimi ndio Mkisii wa upande ule. Kweli ama uongo? Maragoli na Kisii si namna hiyo? Nyinyi mnashika hapa na mimi nashika huko. Sawa sawa. Yangu yatakuwa machache sana. Na niliona kijana mzuri hapa. Nimefurahishwa na yeye sana. Kijana wa vuvuzela. Amejipaka rangi. Huyo kijana ameenda wapi? Anaitwa senator. Haya, nikimaliza nataka nipigwe picha na huyo kijana. Tuonyeshe kabisa Kisii imewaka namna hiyo. Ndugu na dada, nataka nichukulie pahali Deputy President amewachia. Sasa Kisii ni Kaunti moja ambayo inakuza majani chai kwa wingi sana. Kweli ama uongo? Nataka niulize, mumewahi kuona bonus ile mumeona mwaka huu? Walikuwa nalipa shilingi 5 ama 7, si ndio? Inawezekana kweli pahali tunataka tuinue uchumi wa Wakenya kwamba tunaweza kulipa yule mkulima wa majani chai kama yale, tunamwambia mwaka mzima bonus yake ni shilingi 5. Huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Wacha sasa nimweleze kitendawili hiki. Ni kwa nini wanatulipa pesa kidogo kama wakulima wa majani chai? Wanatulipa kidogo kwa sababu serikali ya Kenya, hiyo mbio yao kwa mambo ya kiuchumi ambayo haikuenda vizuri, wamekopa kiholela, wanafuliza sana na manchi za kitaifa, na hiyo fuliza ndio sasa imekuja chini. Ile bonus ya mkulima wa majani chai inakatwa ndio iende kulipa fuliza ya serikali kule juu. Hatutaki hii maneno iendelee. Hatuwezi tukakubali mkulima wa Kenya adhulumiwe pa kiholela holela. This cannot happen. Tumekataa. Tusidanganyane. Ikiwa tutazidi kuishi vile tunaishi, basi tutaleta shida katika Kenya. Na ndio kwa sababu tumeungana, tumesema kwamba chama cha UDA, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya, cha Moses Wetangula, tuje pamoja, kwa sababu sisi wote tunalenga uchumi, tuinue Mkenya kutoka kwa hali ya ufukara. Hakuna haja ya sisi kutembea njia tofauti. Tuje pamoja tarehe 9 mwezi wa August, tuwe na uchaguzi, tushinde kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Tunataka tushinde kwa round 1 kwa sababu hatutaki kwenda kwa Supreme Court vile tulienda wakati ule, wakati Maraga alikuwa kule. We do not want to have a decision that is not clear. We want a decision that is 100% clear. Ili tarehe 10 baada ya uchaguzi, serikali ya Kenya Kwanza inaundwa ili Wakenya wapate serikali ya kuwahudumia. That is why we came together. Jambo la pili, kwa sababu nataka niende haraka. Uhuru Kenyatta ndio patron wa Azimio. Yeye ndio patron wa Azimio. Na Azimio ni project. Azimio sio chaguo la Wakenya. Azimio ni project. Amechukua Tinga kitendawili amweke hapo. Hivi karibuni anataka amchagulie naibu ili yeye akae patron, Tinga akuwe hapo kama project, naibu wake awe project number 2, alafu Uhuru afanye remote control. Serikali itakuwa ya remote control. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mnataka serikali ya remote control? Tunataka serikali ambayo tunajua it will make decisions and it will have a functioning cabinet. Hiyo ndio serikali tunataka. Tunataka serikali ambayo itaaminika. Tunataka serikali ambayo italeta confidence kwa Wakenya. Kwa Wakenya na wale wanataka kuweka rasilimali yao hapa. Na ndio kwa sababu tumekuja pamoja kama Kenya Kwanza, so that we can seek the mandate of the people of Kenya, Wakisii wakiwemo, kwamba tupatie mandate so that we can be a proper government that will be respected, that will do the work for the people of Kenya. Ndio mimi nawaomba watu wa Kisii tusimame pamoja. La mwisho, tumeingia kipindi cha lala salama. Hata ukipewa waziri saa hii ni lala salama. Hata ukipewa permanent secretary saa hii ni lala salama, kwa sababu serikali ya Uhuru inakwisha tarehe 8 mwezi wa August. Sasa wewe ukiambiwa umekuwa waziri kwa miezi miwili mitatu, si hiyo ni chambo ya kukudanganya tu? Wachana na hiyo maneno, muweke serikali ya Kenya Kwanza ndani.
Sisi tutafute Mkisii maarufu hapa na kwengine, akuwe waziri, akuwe permanent secretary, akuwe MD na akuwe na nafasi ya kutosha kwa serikali mpya kutekeleza wajibu na kuhudumia Wakenya. Hapana hii mambo ya chambo ya miezi miwili mitatu, wachana na hiyo, mtadanganywa. Tusidanganyane bwana, hatupangwingwi, hatupangingwi, tusidanganyane kabisa. Tunaelewana? Tuko pamoja kabisa. Hebu fanya hivi mkono. Haya, sasa nataka nijue earthquake imeingia Kisii ama haijaingia? Earthquake. Earthquake. Asante sana. Sasa nipatie ndugu yangu Mheshimiwa Weta, lakini huyu kijana pande kidogo, panda kidogo, panda hapa. Haya, piga vuvuzela moja. Sawa sawa kabisa. Tena kijana, napiga vuvuzela. Asante sana. Sasa nataka nipeane kwa Moses Masika Wetangula. Wakuma. Haya, Moses Masika Wetangula.
Ndugu zetu wa Nyaribari Masaba, hamjambo? Hamjambo tena. Vandu vamindo buyamole. Nimekuja tuonane mundu humundu. Mundu, leo tumekuja hapa tukiwa na furaha kwa sababu mmetoka kwa wingi sana kuonyesha upendo wenu na sapoti yenu kwa Kenya Kwanza. Sisi kama Kenya Kwanza tumekuja pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Mkenya na tunahakikisha Project Raila create a puppet government to create a stooge of a president inashindwa na hii naungana. Nyinyi jamii ya Wamugusi ni watu wazuri sana. Huko kwangu Bungoma, jirani yangu mwenye tunaombana maji na chumvi ni Mkisii, tunakaa na yeye, ni mtu mzuri sana. Kura ya Wakisii huko kwetu yote inaangukanga kwa debe ya Ford Kenya. Tunawafanya kazi mzuri kabisa kabisa. Ndiyo nimekuja hapa kwenu kuwaambia sisi kama serikali ya awamu ya tano ya UDA, ANC, Ford Kenya na wenzetu kutoka kila sehemu ya nchi, tunataka kuleta a real difference kwa maisha ya mwananchi. Tunataka kuhakikisha kila mwananchi wa Kenya, awe mama pima, awe mama mboga, awe bodaboda, ana haki ya kusomesha mtoto yake mpaka afike university, akuwe daktari awe engineer. Na hiyo itafanyika kama tutawezesha wazazi kupata watoto wao shuleni bila malipo. Tutawaletea elimu ambayo itagharamiwa na serikali. Saa hizi hata wakisema elimu ni ya bure, mtoto akienda shule anaambiwa leta pesa ya kalamu, ya uniform, ya kununua basi, ya lunch, ya sijui nini, ya games. We want to make sure mzazi anahakikisha mtoto anaenda shule, serikali inahakikisha mtoto anasoma. Jambo lingine hapa Kisii, nyinyi ni wakulima mashuhuri sana, munalima ndizi, Munalima chai, zamani mlikuwa mnalima kahawa sana, lakini hii ukulima imedidimia kwa sababu ya mipangilio mibaya ya serikali. Saa hizi wakulima wa mahindi, mbolea hakuna mkulima anaweza bei iliyoko sasa. Bei ya mbolea sasa ni shilingi 7,000 kwa gunia ya kilo 50. Tutahakikisha hii tunatoa ili mkulima aweze kununua mbolea kwa shilingi 2,500 peke yake. Serikali yetu ya awamu ya tano inazingatia umoja wa wananchi wa Kenya. Mumeona serikali ya Jubilee inayoondoka imeanza sasa kufufua ukabila. Wanaenda Bungoma wanaanzisha chama ya ukabila, wanaenda Northern Kenya chama ya ukabila, kila mahali. We want Kenyans to unite for a purpose of keeping our country together and developing together as one. Shida ya mtu hapa Kisii ni shida ya mtu kule Turkana. Shida ya kule mtu Mandera ni shida ya Mkuria hapa chini. That is the Kenya we want. Jambo lingine tunataka kufanyia mwananchi ni kuhakikisha wale ambao mnafanya biashara ndogo ndogo mna access credit bila shida. Hii mambo ya mabwenyenye kushikana na Safaricom na kufuliza wananchi, hiyo hatutakubali tena. La mwisho ni kuwaomba, ule jamaa anaitwa Machogu ni rafiki yangu sana, alikuwa DC wangu huko kwetu na amekuwa mtu tunafanya kazi na yeye. Ameniambia anatafuta kiti hapa ya kulinda mali ya kaunti ya Kisii. Mtampatia? Mkimpatia mimi nitafurahi, lakini mkitupatia mtu yeyote wa Kenya Kwanza, mtupatie MCA Kenya Kwanza, mbunge Kenya Kwanza, Senator Kenya Kwanza, ma women rep Kenya Kwanza, governor Kenya Kwanza, hiyo itatuletea karibu sana kuwa na nyinyi na kuhakikisha mabadiliko inaendelea sawasawa. Kwa hivyo Ford Kenya, ANC na UDA tumeungana for a purpose of making it possible for an ordinary Kenyan to feel the pride.
Sana Moses. Sasa niko hapa na viongozi wa Kisii. Niko hapa na Omingo Magara, asimame hapo asalimiane. Simama hapo Omingo Magara.